Watu wako kama wameumia, hata ukikaa kwa hoteli, hata ukikula nini, wewe ni mtu bure tu. Maana lazima tujue sisi kama viongozi, wakati tunasema watu wamefinyika, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaongea kwa niaba ya watu wetu. Maana nyinyi hamuna platform ya kwenda kuongea. Hata ukienda kwa mkutano wa chief hata kupatia nafasi ya kuongea, si ndio? Lakini mimi natumia mdomo yangu na ile masomo niko nayo na ile katiba ya Kenya kuhakikisha kwamba sauti ya Mluhya inasikika, wapende wasipende. Hapo Kabras muko chonjo ama mnayumba yumba? Muko chonjo? Watu wetu, ile kura tunapiga tarehe 27 mwezi huu, bado wiki moja tu karibu na nusu. Sio kura ya maendeleo, sio kura ya kujenga barabara, sio kura ya kuleta maji. Kura ambayo tunapiga ni kura ambayo inaanza ukombozi wa jamii ya Mluhya, kudhihirishia Wakenya kwamba Waluhya wameshikwa mkono na wageni. Analetwa hapa mgeni anatuambia sisi, chagua huyu ndio mpate maendeleo. Siasa ya ujinga, siasa ya upumbavu. Maendeleo inaletwa kwa sababu sisi Waluhya kama jamii nyingine tunalipa ushuru. Maendeleo haikuji eti kwa sababu Malulu amekufa tunafanya by election ndio tuletee maendeleo. Hapana. Hii ni maendeleo hii ya ukora, hii ya ujanja hii. Hawa watu hao wanafanya vile Moi alikuwa anafanya kule kwa Kikuyu wakati wa by election, anapeleka miti ya stima, Wamuja anaanguka kura, Moi anaenda anabeba miti. Hapa hiyo siasa inachezwa ni siasa ya Moi. Mimi nasikia Waluhya nyinyi hadi mmeanza kuletewa mchele, mnapigania mchele kama kuku, mnapigania mchele kama kuku, mnapewa maharagwe ambayo hata ukichemusha hivi, hiyo maharagwe hiyo ni kama mama tasa, hata ukienda upande kwa mchanga sasa kama ulibakisha mwagilia maji uone kama itamea. Haiwezi mea, ndio? Na ingine nasikia na mnaleta mnakula, wamama mnakula, hata mzaa akifanya nini mimba hutawahi kuiona tena. Hiyo vitu hiyo. Wewe unakubali kula mchele ya kukufungia uzao wote wote wote, unafungia marais hapo ndani kwa sababu ya mchele. Hata wa Msomali ile walikuwa wanaletewa relief, hata Waturkana walikuwa wanapelekewa relief, walikataa kwamba msilete mchele, msilete maharagwe, msilete mahindi, kama ni relief tupatie pesa sisi wenyewe tuende tukajinunulie chakula. Sasa Waluhya sisi tunaletewa mchele bwana. Ah, bwana, madharau gani hiyo? Nyinyi mnakubali maneno kweli? Sisi tumesema watu yangu, ngoja niwaambie watu ya Malava, Mwenyezi Mungu amewapatia nafasi kubwa sana. Saa hizi sisi tunajipanga vile tunaondoa Ruto mamlakani. Na tumeambia Ruto kwamba yeye anasema kwamba huwezi kuondoa president kwa kiti, lazima aende term mbili. Ati kumuondoa ati ni miujiza. Sasa wacha wa Kenya wajiandae kwa miujiza, kwa sababu 2027 Ruto anaenda wapi? Ruto anaenda wapi? Na mimi nimeenda kwa hiyo meza nimekatalia, nimesema nataka waniambie sasa, mbona Waluhya ni watu wa kurukwa rukwa kila mahali. Hii ya 2027 nimesema hamwezi ruka Mluhya. Lazima watuambie wewe kama Natembeya utukupatii, watuambie kwa sababu gani? Maana niko na kura milioni 6 nyuma yangu. Waniambie ni kwa nini, si ndio? Wakikuyu wamepata mara tatu, Wakalenjin mara mbili, tangu tupate uhuru miaka 63 iliyopita. Viongozi wa Kenya wamekuwa jamii mbili peke yake. Na mimi nikiongea hivi sio ukabila, ni ukweli tu. Ama niongeze Msomali? Hajakuwa president, ni mbili tu. Ile jamii ambayo iko na idadi ya watu wengi katika Jamhuri ya Kenya na inapitwa kila saa ni sisi. Wanatuona sisi ni wajinga kabisa. Wakati wanaajiri watu wengine kwenda kwa jeshi, sisi tunaenda kwa watchman, si ndio? Ile jeshi ambayo utapata Waluhya wengi ni jeshi la wokovu. Hii ingine ya kubeba bunduki hatuko huko. Mnaelewa hii maneno watu yangu?
Kenya hii saa hizi, wacha niwaambie, mkubwa wa jeshi anaanzianga chini, akipanda akipanda, wanaitwa officer cadet, mpaka anafika anaitwa general, hapo na mawe nne. Juzi nilipiga kelele, akatafuta kijana mwingine Maragoli, wakampatia mawe tatu. Tangu tupate uhuru, huyo ndio wa kwanza mawe tatu, lakini anastaafu. Ruto amepanga, ameweka mtu yake kwa army, maana mkubwa wa jeshi ambaye anafuatia huyu Kahariri atatoka kwa army. Sasa ameweka mtu yake hapa, huyu Kahariri akitoka anakuwa huyu mtu yake huyu anatoka hapa Rift Valley. Muluya saa hizi Waluya ambao wako rank ya brigadier, brigadier ni mawe moja, anaweka general ya mawe moja, brigadier general. Waluya ni watatu peke yake Kenya mzima, 3. Kumaanisha kwamba kwa miaka ingine karibu 30 hakuna Mluya ambaye atakuwa hata major general. Tangu tupate uhuru, kiongozi ya polisi, Commissioner of Police ambaye anaitwa Inspector General of Police, tangu tupate uhuru hakuna Mluya hata mmoja amekuwa commissioner. Juzi tulipiga kelele wakapatia Masengeli at DIG. DIG sio Inspector General, DIG ni deputy. Bado hatujafika kwa Inspector General ya polisi. Sasa wakati wanafanya recruitment hata ya jeshi, tunakuja hapa vijana wanakimbia wanakimbia Malava wamepewa nafasi nne, hata watu wanne tukisema watangaze kabisa kwa gazeti, tuseme hao ni watu wa Malava, hawatatangaza maana hawatoki Malava. Sehemu zingine wanapeana watu 300 kwa sababu kaunti moja, ingine 400, hapa yetu ni si tatu ama nne peke yake. Bandu befwe, bandu befwe akuyima bubwami. Wakati wa Muluya kuombaomba imeisha. Sisi tunataka kwenda kwa meza na kisu, na kisu yetu ni nyinyi. Wanakata tunakata, wanakata tunakata. Mambo ikikuwa mbaya tunapigana, kwa hiyo meza tunavunja meza, si ndio? Mimi sitaki tukae tunakaa namna hii. Leo hii umaskini ya Mluya inaongea. Hata hapa nyinyi watu yangu hapa, umaskini yenu nimeisikia tayari. Nikifunga geti hapa niseme mwenye hana shilingi 50 hawezi toka hapa. Watu wangapi watatoka hapa? Si nyinyi wote mtabaki tu hapa. Umasikini ajabu. Hapa kuna watu tangu hii mwaka ianze, wakati alikula Christmas akapata kanyama, mpaka saa hizi nyama anakulanga tu kwa harufu, si ndio? Mimi nikiongea hivi watu Kenya hii wanafikiri Natembeya anadanganya. Mimi sidanganyi. Waluya ni mtu ambaye maskini mwingine akiona Mluya anamuonea huruma. Yaani maskini wa Kiambu akiona maskini ya Kakamega anaonea maskini ya Kakamega huruma. Yaani yeye ni afadhali. Hii miwa yenu mnalima kila siku, mnakata mnakata, inaenda juu West Kenya, sijui kutalii miwa hii. Hapa Malava iko bank? Hakuna bank. Pesa yenu ina mahali ambayo pesa hailali, umasikini. Nikikuwa gavana saa hizi mimi niko tuna mshahara, naweza kuwa naenda huko, naenda ng'ambo kama wenzenu, naenda huko tunakaa kaa huko, lakini nikisema as long as watu yangu bado wako na tabu, hatujui kupiga kura, kila mtu anatafuta kura huku na anapata. Mimi na Khalwale na wengine tumesema hiyo maneno tunawacha, tukuje tukae nyumbani na watu wetu, na watu wetu msitusikilize. Waluya sio watu wa kupiga kupingana, tusikize kura huwe inapangwa. Mkiona Wakikuyu wote wanapigia chama moja, Wakamba wote wanapigia chama moja, Wajaluo wote wanapigia chama moja, hawaamuki kupigia chama moja. Siasa inapangwa na mnanyonyesha kama wengine. Sasa imefika sisi wanaume ambao mama zetu mmetuzaa, tuwache mambo ya uoga, tuongoze jamii yetu, tuende tutafute share yetu kwenye ile meza ambayo iko Nairobi. Ama namna gani? Saa hizi mtoto Mluya akizaliwa saa hii, kuna uwezekano ile kazi ambayo atapata kama amebahatika sana, kama ni kijana ataenda kuwa watchman, kama ni msichana ataenda kuwa maid. Hao wengine wote watakuwa ni kukunywa pombe hapa na kuchimbachimba makaburi, watu wamekufa hapa, kupasua kuni kwa matanga.
Si ndio? Hatuwezi kubali jamii mzima ambaye Mwenyezi Mungu anapenda ikae maisha ambayo inakaa hivi. Mimi nimepiga kelele, watu wanatusikiliza, lakini wamenipatia assignment moja. Assignment yangu moja tu ambayo itanipeleka kwa hiyo meza, watu yangu mnisikie, ni huyu anaitwa Panyako. Ako wapi? Ungekaa kulia bwana. Huyu Panyako huyu. Huyu Panyako ndio pini yangu. Mkininyang'anya hiyo pin, mimi sitafika kwa hiyo meza. Wanasema wrong pin, wrong pin, alafu wanasema block. Kama mjanipatia huyu, mnanipatia Panyako, mnanifanyia Panyako. Kweli kweli kweli, ndugu zangu Waluhya, unaweza kuombea Panyako na hiyo mtu mwingine hiyo? Mtu ambaye anatembea na karani ya president akimwambia ruka na ruka, kaa na kaa, tembea. Sasa mnachagua Faruk au mnachagua Ndakwa au mnachagua nani? Kiongozi wetu ni nani? Mukiletewa pesa, maana hiyo pesa ni yetu, kuleni pesa, kuleni pesa. Tumeelewana? Hiyo pesa ni ya laana, usipeleke nyumbani, usiende kununua mbuzi. Ukipata hiyo pesa, enda kwa hoteli, pigia mwili pole. Tumeelewana? Nakuja hivi vitu ya takataka hii msiinvest. Sisi tunataka utawala ambayo kilima miwa, unajua mwaka huu kila kilo ya miwa ni pesa fulani. Kampuni kuwe na pesa, isikuwe na pesa, mkulima lazima apate pesa yake. Kule kwingine tunajipanga ama namna gani? Hatutaki story ya kuambia mkulima mambo mingi, mambo mingi hatutaki. So watu wetu mwelewe kwamba 27 ni siku ya kwenda kujikomboa kama jamii, kuonyesha Kenya kwamba sisi tuko pamoja, tunaweza kuongoza na hatuwezi kupangwa tena. Tuko pamoja. Wacha nione kwa mikono yote miwili watu ambao wanaenda kupigia Seth Panyako kura. Inua mkono, inua mkono, inua mkono, inua mkono, inua mkono. Naona iko wazee wengine huko nyuma wamekuja kwa hii mkutano, wamekunja tu mikono. Ukisema piga mkono juu hawapigi. Ukisema na sisi tunasema Ruto ni one term, si ndio? Kwa hivyo nikisema harambee mnasema one term. Mpaka hii kelele iende pige sugo. Wanasema hatuwezi ondoa president ambaye ako kwa kiti. Sisi tumesema Ruto tunaondoa. Tunaondoa Ruto sio kwa sababu tunamchukia ama tuko na personal differences. Kuendesha serikali imekuwa ngumu kwake, inamsumbua. Anashinda akivunja baraza la mawaziri, akaita Raila amsaidie, Raila akaenda. Sasa hivi anasaidiwa na nani? Mambo ni mabaya. Siku za usoni za watoto wetu ziko mashakani, hatuwezi kubali aongeze miaka ingine 5. Tunafanya nini? Anafanya nini? Afanye nini? Mimi nataka tupige tawe ya nguvu, si ndio? Tupige tawe ya nguvu mpaka hawa jamaa wajue kwamba hii dunia ni tawe. Tumekataa mambo mabaya. Ile tunaambia mambo ya shetani tunasema riswa, si ndio? Kwa siasa tunasema tawe. Ubaya tawe, tukipiga tawe na wewe umeangalia hii maovu yote inaingia kwa koti yako, unaenda nayo nyumbani. Sasa tukipiga tawe, kila mtu apige tawe. Funga mkono, nikisema kitu mnasema tawe. Funga, funga hivi. Funga, huko nyuma sijaona. Funga, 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 funga. Haya, kumutambo. Umaskini, ukabila, mapendeleo, UDA, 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 Ndakwa, Ndakwa, Ndakwa. Nyinyi mko chonjo. Asante sana. Kwa hivyo nachukua nafasi hii